Kuna simu chonganishi, kuna simu chonganishi. Simu hizo zinazosumbua katika halmashauri yetu tunakutana nazo. Mtu anapigiwa simu, sisi tumepangwa kuja kukuua, jiandae sasa ili tusikuue. Jambo hilo linatutesa tukiingia kwenye polisi kwamba tufanye ule utafiti, inaonekana ile laini haijasajiliwa kikamilifu. Hili jambo linachonganisha sana familia za watu. Hizi simu chonganishi tufanye utatuzi, tunazimalizaje? Yaani zimekuwa ni chonganishi, ukilegalega kumbe sasa unafanyaje? Nipe shilingi kadhaa, lakini yule mtu hawezi kukubali umpe mkononi, anasema nikutumie namba, kwamba mtaonana kwa sura, hamna. Saa nyingine ni jirani anakuzunguka huyo huyo. Sasa tutafute mbinu ya kumaliza hizi simu chonganishi, zimekuwa ni hatarini.
Mimi nina namba ya NIDA na tayari naenda kusajili laini yangu. Nasajili laini, lakini unashangaa katika namba ile ile ya NIDA unashangaa wanasajiliwa na watu wengine bila ridhaa yangu. Huyu huyu ambaye nimemkuta ili anisajilie tayari ananizunguka, anachukua vidole vyangu, anasajili namba za watu wengine. Hii shida imetokea. Unakuta katika kusachi kwenye line ya, au kwenye namba yako ya NIDA kwamba kuna namba ngapi ambazo umesajili, unazikuta ziko 10. Shida iko pale. Kama serikali mnatusaidiaje?
Swala la simu chonganishi zimeibuka mwezi huu wa 7, haswa kwenye bonde hili. Na ukiona haya mambo yanaibuka ni sehemu ina pesa, ndio sababu kila mmoja anatafuta namna ya kuchukua hela. Haya yameibuka kule Kasansa, kuna mtu kule Kasansa alipigiwa simu na kutishwa. Senta Unyenye kuna mtu katipigiwa simu, mzee anasema hapo kuna watu. Kwa hiyo wako watu tofauti tofauti. Rai yetu kama serikali ni namna ya nyie viongozi wa dini kutumia fursa hii na jukwaa hili kuwaelimisha wananchi wanapopigiwa simu za aina hiyo wakaripoti kituo cha polisi mapema ili hatua zichukuliwe. Unaweza ukapigwa simu wala una haja kumtangazia jirani, nenda kimya kimya tu ofisi, polisi ukatoe taarifa, na wasipochukua hatua tuambie sisi viongozi tuko hapa. Hao ni wahalifu wakubwa sana. Utende nadhani na kwenyewe kuna mtu alishatapeliwa eh? Aliambiwa bana bwana yuko mtu anataka kukuua. Ndio sababu nasema kwamba bado tuna kazi ya kulingania wananchi wetu hawa. Shughuli ya kuwalingania, ya kuhubiria ni kubwa. Sasa hawa wote ni matapeli, hawana dini hawa. Mimi nawaambia kabisa, mimi nasoma taarifa za polisi kila siku. Hawana dini, wengi ni wapagani. Hatuwezi kusema watu wote ambao wana dini ndio hawana, wako salama. Wako wengine wamekengeuka, wapo, lakini bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya.